بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, na tulimalizia katika kikao kilichopita marhala ya kwanza katika maisha ya Yusuf alayhi salatu wassalam, kutoka akiwa kwa baba yake mpaka ndugu zake kumtupa katika kisima. Na leo biidhnillah taala tutaanza kuyazungumzia marhala ya pili katika maisha ya Yusuf alayhi salatu wassalam, nao ni baada ya kutupwa ndani ya kisima kuendelea. يقول الله سبحانه وتعالى: وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. Ukafika msafara wakamtuma mchota maji wao. Katika msafara kulikuwa na wale ambao walikuwa wakiwatuma wakichota maji. Faadla dalwahu, naye akatumbukiza ndoo yake ili ateke maji. Akiivuta ile ndoo, qala ya bushra hadha ghulam, sema khair inshallah. Tarjama hapa ni khair inshallah, lakini ya bushra yani ni bishara njema kwake yeye. Hadha ghulam, huyu hapa kijana Yusuf alayhi salam ameshikilia na kuning'inia katika ndoo, akamvuta juu. Wa asarruhu bidhaa, wakamficha ili kumfanya ni bidhaa ya kuuza. Wallahu alimun bima ya'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi ya wanaoyatenda kule kumficha na kumfanya ni bidhaa. Huwezi kuokota mtoto wa mtu we njiani kisha ukamfanya ni mtumwa wako. Usawa ulikuwa fanya nini? Ulizie kwao ni wapi. Lakini hawa walivyomchukua wakamfanya ni mtumwa wa muuza. Kwa hiyo kitendo alichokifanya ni kibaya. Ndio maana Allah akasema wallahu alimun bima ya'malun. Washarawhu bithamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin, na wakamuuza kwa thamani ndogo, duni thamani, kwa pesa ndogo, wala hawakuwa na haja naye. Taeleza hapo kwa sababu Yusuf alikuwa na uzuri sana kiasi cha kuwa mpaka walimuogopa, labda pengine baba yake ni mtu mkubwa, aweza kuwa ni mtoto, familia yake ni kubwa ya mfalme ama ya nani, tumuze haraka haraka ili tusije tukashikwa na Yusuf alayhi salam. Kwa wakamuuza haraka. Au pia ni kwa sababu hawakutokwa na jasho kumpata, walimuokota. Kwa kumuuza wakamuuza, wajua hawana hasara katika ile bei watakaoipata. Haukupita muda mrefu, fil jubbi, alipokuwa Yusuf yuko ndani ya kisima, katika dhahiri ya Qur'an, mujarrad ndugu zake Yusuf waliporudi kwa baba yao, hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema wajaat sayaratu ay qafilatun tasir, ukaja msafara wa watu wasafiri.
Faarsalu waridahum ay alladhi yaridu almaa liyati bihi, yule mchotaji maji wao wakamtuma aende akachote maji awaletee. والظاهر أن هذه البئر دائما يمر عليها المسافرون. Na dhahir hapa yaonyesha kuwa kile kisima walichomuingiza Yusuf pale ndani daima kuwapita watu wasafiri, ndio maana wakamweka pale ili apite mtu amchukue ende naye, sababu si nia yao katika hili la pili kumuua. Mwanzo ilikuwa wataka kumuua, kisha ikaja fikra hii, basi tumtumbukize ndani ya kisima, wakipita wasafiri watakwenda naye tu. Kwa hivyo walimweka mahali ambapo wajua kuwa wapita wasafiri wengi, ili wamchukue waende naye. Na ndio hapa wakasema pale mwanzo, yaltaqituhu ba'dhu sayarati, baadhi ya wale wanaopita katika msafara yao watambeba. وذكر الله تبارك وتعالى أنه بعد أن ألقوه جاءت سيارة، kutaja kuwa baada ya wao kumtupa ndani ya kisima ukaja msafara pale pale. Lakini tufahamuni kitu kimoja, ndugu zake Yusuf walikwenda kwa baba yao wakati gani? Isha, wakati wa usiku, tena kuchelewa, yabkun. Wanaovyoni wasema hapa, la'alla ikhwata Yusuf kanu yutabi'una hadha al-amr, ni kama walikuwa ndugu zake Yusuf wafuatilia baada ya kumtia kisimani, wakakaa watizama, wafuatilia atachukuliwa, sababu si nia yao kumuua, kwa je watamchukua watu waende naye. Kwa hiyo wakabaki pale huku wafanya muraqaba. Alipokuja yule bwana kumbeba, akambeba akaenda naye, ndio wakahakikisha kuwa kweli sasa harudi tena hivi Yusuf, sababu angelimkota mtu ambaye yomjua akamuuliza kwenu ni wapi, kwetu mahali fulani, amregeshe kwa babake, itakuwa ni aibu kweli kweli kwao. Warudi waseme ndio na mbwa mwitu, mara baadaye aje mtu amlete, itakuwa ni izara kwao. Kwa hawezi kwenda kule na wao tayari washabuni kuwa wende wakasema meliwa na mbwa mwitu. Kwa wangekwenda mapema wakasema ameliwa na mbwa mwitu baba, mara hiyo Isha aje mtu polepole, huyu mwana wenu, ha huyo hapa tunamuokota kisimani, itakuwa aibu kiasi gani? Kwa hivyo wakasubiria pale, waangalia, wahakikishe kuwa huyu kijana amechukuliwa harudi tena. Ndio wakienda kule wakisema ameliwa na mbwa mwitu wewe, kidogo imefanana na ukweli. Akaja yule bwana mchota maji, alipotupa ndoo yake akivuta, qala ya bushra, wa fi qira'atin ya bushrai, bishara njema iliyoje kwangu mimi leo. Ni kama ameangukia riski ya bure bila kufanya kazi yoyote, hiyo imeangukia. Kijana huyu ashapigiwa mahesabu. Kuna watu wakiona hata msumari chini akiuokota hivi wajua anaenda kuufanyia nini. Sasa huyu alipompata yule mtoto tayari ashapiga hesabu, huyu twenda wapi sisi? Misri, na kule tunaenda kufanya biashara, na huyu mtoto hana mwenyewe, kijana mdogo yuko hapa, hakuna mtu hapa, twenda kumuuza sisi. Ikawa ni bishara na raha kwake. Ya bushra hadha ghulam wa asarruhu bidaa ولم يقل وجعلوه بضاعة, akusema Allah wakamfanya ni bidhaa yao, sema wa asarruhu min al-israr huwa al-ikhfa, wakamficha huyu kijana, wakamficha kwa sababu ulikuwa msafara ni mkubwa, waenda pamoja. Sasa si masala ya kuwa mwingine aseme haqq al-ain, mimi pia ninaona hii story, kwa hivyo mimi pia nimo, utanilipa mimi pia katika hiyo biashara, mimi pia nimo, iwe watu wengi, kila mtu yuwataka katika kile ambacho kitapatikana pale. Kwa hivyo wakaona wafiche, akafichwa kama bidhaa tu. Na kule walipofika kumuuza pia, hii ni katika sababu wanataja wanaovioni walimuuza raisi ili wenzao wasishtuke, sababu wakikaa naye akibakia pale muda mrefu wataulizwa, huyu vipi kijana, mmemtoa wapi? Kwa hivyo wakawa wamuuzi haraka haraka ili wale wanaojua wachache peke yao Ndio wao watachukua kile ambacho watakipata. Kwa hivyo wakamficha. Kisha washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'dudatin, ay ba'uhu bithamanin qalil, wakamuuza kwa thamani ndogo, duni thamani, kama kitu hawana haja nacho. Wakanu fihi minazahidin, yani walipomuuza walikuwa ni kama hawana haja naye. Kwa hivyo yule bwana aliyerusha ile ndoo, akatoka mtoto akamficha, akabakia naye, wenzake hawajui kuwa amebeba mtoto pale katika nini msafara wao. Thumma lamma dhahabu ila Misr ba'uhu, walipokwenda Misri wakamuuza, duna an ya'lam albaqun, bila wale wenzake waliokuwa naye katika safari kujua. Waba'uhu bithamanin bakhsin li'annahum rabihuna ala kulli hal, wakamuuza kwa bei ndogo sana, duni thamani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahma kana wao ndio wamefaidika, yule mtoto ni wa kuokota, si wa kununua. Lau kama ingelikuwa amemnunua ni mtumwa, angekuja hapa kang'ang'ana na bei ili apate faida, lakini akipata chochote yeye auza. Na hili liko hata huku kwetu kwa waizi wa kuku wengine hapa na nini. Au mwana mtu ampita kwa jirani yake amuibia kuku, utanipa ngapi? Shilingi 100. Halete kuku shilingi 100, lakini hana haja naye, manake hakupata hasara, amemnyakua tu barabarani akaenda naye. Hamjaona hiyo? Ngoja ni kule majengo kwetu zamani ilikuwa kila jirani ana kuku, takriban kila mtu ana kuku kwake. Ulipozuka unga, nasallallahu yahdia na wiyahum, Allah waongoze vijana wetu wengi, manake ndugu zetu. Ulipoingia bwana kuku akaanza kupotea. Zamani ilikuwa watu wangojea mwewe washuke kutoka juu, sasa mwewe watembea mtaani. Sasa ikawa wapotea potea mmoja mmoja. Kuna bwana mmoja sahibi yetu awakuta wenzake wamekaa hoteli wachoma kuku majengo kule sokoni pale. Akaja, leo ninawapata leo, hamli peke yenu, mimi pia niko. Bwana njoo ule. Ajua wanaiba. Wakala kuku wa kuchoma jogoo zima wakalimaliza. Walipomaliza kula akamwambia, untukamata basi ujogoo wako tena, ukileta fujo wewe pia unkula. Kumbe jogoo lake anaibiwa. Wallahi alazim, jogoo lake mtaani anaibiwa pale. Allahu musta'an. Almuhim, mtu kama kitu hakukitolea jasho siku zote huwa yuwakitoa sahali. Na ndio maana utaona hata wale ambao wafanya kazi katika serikali, akawekwa sehemu yopokea mahongo, apokea hongo, yani wataki kitu fulani muamala, toa 200,000 hapo, ama sivyo utalipa 500,000. Yachukua huyo, yenda kula nyama choma usiku, alewe, kifika asubuhi hana kitu, kwa sababu anzipata sahali, hakutolea jasho. Ndio maana ukaona hata akawa yuwakusanya milioni 1 kwa siku atajiriki, kila siku ana shida. Kwa nini? Kwa sababu akipata yeye kama vile ameipata kwa njia ya haramu, na Allah aweka sababu ndogo ndogo zile ambazo pesa zake zapotea, mwisho abaki na kitu, hana chochote. Siku zote mtu akipata kitu kwa usahali hivi, hakukitolea jasho, tena kwa njia ya haramu, basi huyo kile kitu hakitadumu kwake. Wallahu musta'an. Almuhim, hawa mabwana hawakupata taklifu ya aina yoyote katika kumpata Yusuf alayhi salatu wassalam. Wamempata njiani katika kisima, wakamchukua wakamuuza. Fa'ala kulli hal hum rabihun, vile itakavyokuwa wao wamepata faida, faida wanayo, faida wanayo. Walidhalika ba'uhu bithamanin bakhsin litakhallus minhu. Bas khalas, mambo kumsimamia mtoto, tuanze kumlisha hapa, tuanze kumvisha na nini, tuko naye, uzilia mbali, wacha kile tutakachokipata twende nacho. Yusuf عليه السلام يدخل مصر. دخل يوسف إلى مصر وبدأت حياة جديدة. Yusuf alipoingia Misr, maisha mapya yakaanza sasa, marhala mpya ya mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wale waliomokota walimuuza Misri, akanunuliwa na mmoja katika mawaziri wa mfalme, akamnunua Yusuf alayhi salatu wassalam. Na hii ni kwa makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mipango mikubwa Allah alikuwa tayari ashaipanga kwa ajili ya Yusuf alayhi salatu wassalam. Hakuna mtu yoyote amemnunua isipokuwa huyu bwana waziri wa mfalme akamnunua. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waqala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Na yule aliyemnunua huko Misri alimwambia mkewe, mtengenezee makazi ya heshima huyu. Angalia tamkini, wale kule walimtupa, huyu aliyemnunua pamoja na kuwa anamnunua akiwa ni mtumwa, lakini akasema amwambia mke wake, mtengenezee makazi ya heshima kabisa, huenda akatufaa, bimaana akishakuwa mkubwa. Na hili jambo huitwa firasa Kiarabu, kwa mtu Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumruzuku kama ufahamu kuwa kwa hizi dalili ninazoziona huyu aweza kuja kuwa mtu mtukufu sana. So huyu jamaa alipomuona Yusuf, huyu bwana alipomuona Yusuf akahisi kuwa huyu Yusuf si mtoto kama watoto wengine wa kawaida. Mwanzo katika sura yake tu ukimwangalia ni tofauti, yani bimaana huenda akawa na jambo kubwa mbeleni akatufaa. Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, au tukamfanya ni mtoto wetu. Leo mwaita nini? Abduction, sio nini? Adoption, adoption. Yani amchukue amfanye mtoto wake, atabanni Kiarabu ito, awe atamfanya ni mtoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala hapa hapa akasema nini? Wakadhalika makkanna li Yusufa fil ardi. Tamkini ndo yaanza hivi. Na kama hivyo tulimweka Yusuf katika nchi, walinuallimahu min ta'wili al-ahadith, na ili tumfundishe kutafsiri mambo. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kushinda katika jambo lake. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyopanga Yusuf atoke kwa baba yake kule alikuwa akiangaliwa vizuri na baba yake, tuseme kwa lugha ya leo waweza kusema akimtendekeza, yani mtoto wake yuko naye, hata akiondoka pia apata huzuni, lakini Allah akamuondoa kule, akamleta mpaka kutiwa ndani ya kisima, akafanywa mtumwa, akaenda akauzwa. Angalia mipango Allah anavyoipanga. Kumbe ampeleka katika kuwa mfalme haswa, kutoka katika dhiki ya kule kutupwa ndani ya kisima na kufanywa mtumwa mpaka kuwa yeye ndiyo mfalme wa Misri. Kwa hivyo namna hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aeleza ndivyo alivyommakinisha Yusuf katika hii ardhi. Yule bwana aliyemnunua kutoka Misri akamwamrisha mkewe amkirimu Yusuf alayhi salatu wassalam, akiwa mkubwa huenda akatufaa. Fa in lam yanfa'na bi'amalin, ikiwa hata tufaa sisi basi kwa kutusaidia katika kazi na nini, fanattakhidhahu man waladan, ala alaqal awe ni mtoto wetu. Ni kama yule waziri alikuwa hana mtoto, kwa huyu nitamfanya ni mtoto wangu. Tayeb. Na hili kama tulivyotaja lilitaja baada ya kuona alama kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, tabia njema alizoziona kwake yeye na sura nzuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku, akahisi kuwa huyu kijana aweza kuja kuwa na sha'n kubwa kesho akiwa mkubwa. Na hili jambo huonekana si kwa kila mtu. Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu ardhah alikuwa ni katika wanaovyuoni wa Mayahudi, ambaye yeye amesilimu wakati wa Mtume sallam, sahabi. Abdullah ibn Salam aliposhuka Mtume sallama Madina baada ya hijra, alipoingia Madina, alikuja yeye kumwangalia, kuja kumtizama nani? Mtume sallam. Kisha akasema, falamma raaituhu alimtu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Nilipomuona sura yake Mtume sallam nilijua si sura ya mtu anayesema uongo. Kuna watu wakizungumza wajua wazi huyu mrongo, huyu azungumza muongo. Akizungumza angalia angalia huku na huku tu. Unajua mimi hivi na hivi hivi. Angalia vipi atakupanga. Ukimpiga huku yatoka na huku, ukitaka huku yatoka na huku. Wako sana sana. Kuna story moja huwa yapangwa hasa kwetu sisi maimamu wa misikiti hapo. Mimi bwana ninakatikiwa na safari bwana, nasafiri nenda zangu Kampala ama Busia. Kwa hiyo kutakana shilingi 3000 4000 sio. Hizo zikipatikana mimi nitafika mpaka huko. Saa nyingine wadanganyika. Sasa hapa siku moja jamaa alikuja, mimi nikimwangalia hivi, Allahu aalam, sijui ni mkweli si mkweli, lakini Allah tuchukulie dhahiri yake, amekuja akajieleza kuwa kweli ankatikiwa na safari. Pamoja na kuwa sasa hivi mtu akisema ankatikiwa na safari na yeye kule kwao ana uwezo ni mrongo, kuna M-Pesa, kuna nini, umeona hizi njia ziko siku hizi za kutuma pesa. Lakini akija atakwambia pia simu ameibiwa, kwa siri atakwambia pia simu imeibiwa. Jamaa akaja hapa tukashikana watu wanne hivi, kila mmoja akatoa 1500 1000, ashika bwana, nenda usafiri bwana. Nitasafiri kesho, mimi naondoka. Siku ya pili alfajiri ameondoka hapa kama saa 3 usiku, saa 4. Siku ya pili alfajiri simu yangu yalia kweli kweli. Shika simu, anaambia ustadhi vipi? Salama. Nani? Mimi yule bwana nilikuja jana, manake alinisisitiza hapa, nataka namba yako ili nikirudi nyumbani niwaregeshe pesa zenu. Sababu mimi kule kwetu ninao uwezo na katikiwa na njia tu, ikifika nitakutumia hizo pesa waregeshea hao jamaa. Niambia sawa, khair. Namba naambia si lazima uregeshe basi خلاص, kwa hisani zako naona aibu. Kaambia achukua namba hii. Siku ya pili napigiwa simu, msicheke sana. Yule bwana nipigia simu asema hivi, niko Malaba hapa. Malaba wafika Isha mpaka asubuhi kwa watu wa safari. Ni kweli? Haiwezekani. Sema mimi niko Malaba hapa, nini boda pale. Malaba ya boda ya kwenda Uganda. Sema niko boda. Sasa bwana mmeshikwa, jua nime overstay huko Kenya. Huyu hapa askari zungumza naye hapa sasa. Ataka umtumie pesa ili aniwache nipite. Kaambia mpe askari nizungumze naye. Kampa askari. Sasa hii mtu sisi tumeshika hapa tunakwambia wewe, nikamwambia taratibu. Huyo bwana yenyewe anchangiwa msikitini. Huyo bwana tunamchangia msikitini. Kwa hiyo wewe pia kuwa mwema, msamee. Hakuna mtu atakutumia kitu huko. Huyo amfika huko kwa mchango. Wewe juu yake wataka hao waliochanga pia wachange tena wakupe wewe, wakupe nini? Sasa unajua, nikakata simu. Akapiga tena. Nakata simu, kapiga tena, naambia kunani? Shazungumza nayo polisi. Asema akwambia bwana utume jamaa mpaka maimamu wataka kuwakoni bwana. Yani wataka kukoni kila mtu. Kwa kuna watu subhanallah, ukiwaangalia sura zao ukaja ukapata ile natija, unajua kumbe ilikuwa mimi namdhania vibaya, ni kweli. Si mkweli huyu mtu. Muongo ajulikana kwa sura zake, na mkweli ajulikana kwa sura zake tu. Wajua ni mkweli au ni muongo. Na wewe jaribu, utakuta kuona mtu kama huyu mtu kama roho yangu mimi hainipi kwa si mkweli huyu. Wewe ukaingia tu ile si dhahiri yake yasema hivyo, haya Allah atakuja kukuonyesha kuwa huyu mtu kumbe si mkweli. Juzi Ramadhani hapa akaja mzee mmoja hivi, ndio ile siku zile nikaongeza sajida moja hapa nafikiri ile. Nkuja mzee hapa mbio tumaliza kuswali. Mimi nafikiri hata mimi manake nahizi katika swala hapa labda naongeza kitu napunguza na wasiwasi.
Naona atakuja kuniambia hilo, anaambia sasa mimi bwana nakatikiwa nda zangu Malaba. Akamwambia mzee ondoka. Ondoka taratibu. Hiyo story mimi naweza kukumalizia ya kwenda Malaba. Hiyo mimi nishaihifadhi. Utaniambia simu unaibiwa, utaniambia siingii tena hiyo. Kwa sura zako tutajulikana we mrongo wewe. Abdullah ibn Salam alipomuona Mtume sallam asema nilipomuona uso wake tu, wallahi si uso wa mtu mrongo. Haiwezekani sura hii kusema uongo, haiwezekani. Ana faida gani kusema uongo? Akasilimu radhiyallahu anhu arda. Tayib. Kwa hivyo mujarrad yule bwana alipomuona Yusuf irtahat nafsuhu, ni kama ampata utulivu wa moyo kwa Yusuf alayhi salatu wassalam. Akamwambia mkewe, akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Nattakhidhahu walada Kiarabu inaitwa at-tabanni, na Uislamu ili jambo umeharamisha kuwa mtu amchukue mtoto ambadilishe jina, amuite kwa jina lake na yeye si babake, makosa. Kumlea yajuzu. Yajuzu kwa mfano mtoto ni yatima ama yani umemchukua mtoto wa ndugu yako wamlea, la bas. Lakini jina lazima aitwe kwa jina nani? La ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu 'inda Allah. Hii aya iliposhuka ikakataza jambo la mtu kuitwa kwa jina la asiyekuwa baba yake, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika wale watu waliolaaniwa ni yule anayejinasibisha na asiyekuwa baba yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuharamishwa hili jambo alikuwa amemchukulia Zaid radhiyallahu anhu wa ardhah. Zaid ibn Haritha akawa yuitwa Zaid ibn Muhammad, ikawa watu wamuita Zaid bin Muhammad bitabanni. Allah subhanahu wa ta'ala akaliharamisha hili jambo, akaanza Mtume sallam katika hili jambo kuwa Zaid aitwe kwa jina la baba yake, asiitwe kwa jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kumlea jaiz, haina matatizo yote. Chukua mtoto mlee kutoka mdogo mpaka mkubwa, lakini jina aitwe kwa jina la baba yake vile vile, usimbadilishe jina. Dakhala Yusuf alayhi salam bait al-Aziz. Yusuf ashaingia katika nyumba ya yule waziri mtukufu katika watukufu wa Misri. Ashaingia katika ile nyumba. Sasa malezi yake alelewa na waziri wa Misri. Nitamalizia na maneno ya Ibn Mas'ud, anasema afrasu nasi thalatha, watu waliokuwa na firasa. Firasa sasa hivi nimewatajia, akimuona mtu yuhisi huyu pengine aweza kuwa hivi, pengine aweza kuwa hivi, kisha ikawa kama vile alivyofikiria yeye. Watu watatu. Wa kwanza Ibn Mas'ud akasema Al-Aziz, yule wa Misri, waziri, lamma qala akrimi mathwahu asa an yanfa'ana. Na kweli Yusuf alikuja akafaa nchi nzima, bali umma mzima. Yusuf alayhi salam amekuwa ni sababu ya watu kuepuka na bala njaa, kama tutakavyoona insha Allah taala kule mbele. Nchi nzima imeepuka bala njaa kwa ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa Yusuf alayhi salatu wassalam ya kutafsiri ile ndoto ya nani? Ya mfalme. Akawapa mikakati ya kufanya ili kuzuia ile njaa isije ikawamaliza, na kweli amewanufaisha. Kwa hiyo hii ni firasa. قال وبنت الرجل الصالح لما قالت عن موسى عليه السلام يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. Na kweli Musa alikuwa na nguvu na alikuwa mwaminifu. قال وأبو بكر لما جعل عمر مكانه عند وفاته رضي الله عنهما. Na Abu Bakar kabla ya kufa alimchagua nani khalifa? Umar. Baada ya mimi ni Umar. Na kweli Umar akasimama katika vile alivyomdhania Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Haya maneno Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Mmoja shahid ni yule Al-Aziz wa Misr ambaye alimdhania vizuri Yusuf alayhi salatu wassalam. طيب Yusuf wa fitnatul mar'ati al-aziz, ile fitna iliyotokea ya yule mke wa waziri, warawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi وغلقت الأبواب وقالت هيت لك.
Hili tukio insha Allah taala tutakuja kulizungumzia biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja cha kesho insha Allah taala. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.